Wake, nimekusamea kwa sababu umekubali makosa yako, na siku ingine usijaribu. Sijui kama ni wewe ungefanya nini, nyinyi wamama, ungetoroka boma ukimbie uende kwenu, haitakusaidia. Kuna wakati inafikanga mpaka useme ukweli, useme. Bwana Yesu apewe sifa. Na aliposema ukweli alisamehewa, na Bwana akachukua hiyo nafasi ya kulipanga polepole hilo deni, na akatoa 50,000 na ile share yake ilikuwa 70 ikachanganywa pale balance, akasema 50,000 hivi mtalipanga polepole na mumtoe kwa hiyo chama yenu. Akamwambia usiingie kwa chama tena na usidanganywe na watu wenu. Hiyo ni majaribu, lakini aliweza kuomba msamaha. Msamaha unarejesha uhusiano. Na saa ingine mtu akiomba msamaha unamuelewa, unaona kweli huyu mtu amekubali makosa yake. Mtu akikubali makosa yake msamehe. Simama kwa miguu yako. Ni wangapi wamebarikiwa kufikia hapo? Kabla hatujaomba, sijui ni nini unahitaji kusamehe, nani unataka kusamehe, sijui ni makosa gani ulifanya ukasahau. Dakika moja tu, enda mbele za Bwana umwambie akusamehe. Na kama kuna mtu ulimkwaza na hamukufikiana, msamehe na umfikie, umwambie nilikusamehe. Kama kuna kitu ulifanya ambao inaweza fanya uhusiano wako na Mungu muumba wako, inazuia uhusiano wako na Mungu muumba wako, mwambie Mungu akusamehe. Enda mbele za Mungu dakika moja, mwambie Bwana akusamehe kwa jambo fulani. Yesu makofi. Bwana uzima awabariki. Tutakuja kumaliza hiyo somo ya series ya maombi. Tumebakisha somo moja inaitwa vile maombi hujibiwa. Hiyo somo moja tu ndio imebaki kuhusiana na kujibiwa kwa maombi, na tukifanya hiyo tutamaliza series ya maombi.